Sita nafanya nazo kazi, nazisaidia. Akatujia akatueleza wazo, jamani, hali ni ngumu, hali ni mbaya ya mazingira, na zaidi sana alikuwa anazungumzia suala la mabadiliko ya tabia ya nchi, mvua. Akazungumzia akasema hali ya mazingira ni mbaya, na wazo hili alilitoa Shengejuu kwa sababu yeye mnamjua shughuli zake ni kupanda miti, lakini sisi kwa sababu ni nafasi yetu ya kuchangia, hatuna sadaka nyingine, hatuna pesa. Mimi natamani hapa kila mmoja nimpe milioni, lakini sinayo. Nitakachotoa ni lile wazo langu, lakini na juhudi. Namtanguliza Mwenyezi Mungu. Hapa nazungumza, Mwenyezi Mungu anasikia. Ninazungumza kwa dhati, nia yangu safi, na hii ni sadaka. Nitaigusia kidogo hapo mbele. Kwa hiyo akatuletea lile wazo, tukamwambia sawa, ni jambo zuri. Baada ya kutuletea ndo tukaunda hiyo jumuiya, tukaranda mote huu, yaani tuliranda mapori yote. Lakini baada ya kushaipata jumuiya, jumuiya ina shughuli za aina mbili. Jumuiya ina shughuli za kujitolea, lakini jumuiya ina shughuli za ufadhili. Tukaanza kujitolea, tukatoa fedha zetu mfukoni, lakini wakati huo kilio chake chote anatuambia, jamani, lile ziwa lafa. Tumeanza muda mrefu eh? Haya madai alikuja nayo muda mrefu sana. Kila akija tukikutana anatuambia, bwana, lile ziwa bwana lafa, na analiangalia kwa sababu limezungukwa na jamii na shughuli za kibinadamu, na yeye hapa ni nyumbani. Tukamwambia sasa tufanyeje? Akatuambia bwana, tutafuteni ufadhili. Sawa, tukaanza kuhangaika muda mrefu sana, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu anafahamu nia zetu, ikatokea bahati hiyo, kuna wafadhili wanahifadhi ama wanafadhili uhifadhi wa mazingira Tanzania. Tukafanyaje? Tukaomba na sisi tusaidiwe ufadhili. Tukaomba kabisa, jamani, tuna ziwa letu Ambasha, hili ziwa, na tukaongeza kidogo na maelezo eh? Tukasema bwana, hili ziwa linatumika, watu wanakunywa maji, wanalisha nani, wanatumia kwa kilimo na shughuli nyingine, pana skuli. Ukiangalia huo mradi wetu unasema hivyo, kuna jamii ya skuli, kwa hiyo linakauka, wanaathirika, lazima kidogo utie uongeze mawazo. Tukaomba kuomba, katika mchakato wa kuomba haikuwa kazi rahisi. Nadhani hazipungui jumuiya 200 Tanzania. Jamani, watu wanapambana. Na hapa nimefarijika kusikia kuna jumuiya ya maendeleo ya Shengejuu. Nitaipa counseling kidogo kwamba jumuiya haiwi tu jumuiya kuwa ipo figa, lazima ipambane.
Asante.
Sawa jamani, mpambane. Kwa hiyo bwana, tukaomba.